Wilaya umejitahidi sana kusema usikilize kero za watu uweze kuzitatua, lakini mimi nashangaa kwa sababu kuna kero ambazo tayari tumekupa umeshindwa kuzitatua mpaka tumehamia ngazi nyingine ya mkuu wa mkoa. Kwa sababu sasa mimi leo ukisema tutoe kero na kero hizi zinajirudia, si kero za kwanza kuambiwa Magugu swala la maji, kero nyingi ikiwepo kero ya World Vision umeshindwa kuiamua. Nimeshangaa sana pale umesema wewe huwa ushindi kitu, lakini tayari mimi kama mimi mkazi wa Magugu nimekuona umeshindwa.
Bwana Bura Kurubawa, sisi kama wananchi wa Magugu tuliagiza serikali ya kijiji ituitie mkuu wa wilaya aje aongee na sisi juu ya masuala ya World Vision, ndio maana kwa kero.
Kwa ningeambiwa Magugu kuna shida, mimi ningekuja. Juzi juzi nimekuja kwenye ofisi ya kijiji pale, nimekaa masaa 3 kusikiliza kero. Masaa haya nilikuwa ofisi ya kijiji hapo. Wewe bwana mwenyekiti, tulikuwa wote. Nimekaa masaa 3. Kwa habari ya kusema mimi Magugu nimeitwa sijaja, ndio matango pori mnayolishana. Ajenda ya kuwa mji mdogo Magugu, mimi kama mkuu, na namshukuru Mungu nilikuwepo. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya kwenye kikao changu cha kamati ya ushauri ya wilaya nilikubali na nikapitisha na nikaandaa muhtasari. Baraza lenu la madiwani na diwani wenu walifanya kazi kubwa ya kutetea. Baraza la madiwani liliruhusu na likaridhia Magugu kuwa mji mdogo. Na kwenye kikao cha mkuu wa mkoa sisi Babati, maana pale mnakutana wilaya zote, Kiteto sijui wapi, sisi Babati tulisimama na kumuomba mkuu wa mkoa Makongoro wakati huo Magugu waruhusiwe kuwa mji mdogo, na mkoa ukakubali. Kwa hiyo nini kinafuata baada ya pale? Kinachofuata sasa ni wizara mama TAMISEMI, kwa sababu wanaotaka mji mdogo sio Magugu peke yao. Mnanielewa jamani? Wenzetu Tanga labda wana eneo, wenzetu Shinyanga, Bariadi, sijui Katavi wana maeneo. Kwa hiyo watu wa TAMISEMI wanaunganisha maombi yote, na uelewe, ili mamlaka hii ikubaliwe ni lazima ipatikane idhini ya rais ya maombi yote. Sasa sio maombi ya Magugu peke yake. Mnanielewa jamani? Kwa kawaida serikali yoyote ina vipaumbele. Kwa hiyo kazi yetu sisi tumemaliza, tunaisubiri wizara imalize mchakato wa maombi yetu na maombi mengine, mawaziri waamue, ipelekwe bungeni, bunge likipitisha anachosema mwanasheria, Magugu itatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo naomba muwe watulivu, msifikiri miongoni mwetu kuna mtu hataki. Sisi wote tunataka Magugu uwe mji mdogo. Hivi mimi kama mkuu wa wilaya, ukiwa na halmashauri tatu, si ndio unakuwa unanyanyua mabega vizuri zaidi? Sasa unafikiri mimi sitaki? Mimi sinataka na mimi nione wakurugenzi watatu. Kwa mfano jamaa yangu yule aliyoniuliza swali akiwa mkurugenzi wa Magugu mji hapa, si mambo mazuri. Umeme TANESCO. Bahati mbaya nilimuita meneja leo, lakini ameniambia amechukua management yake yote ameenda hana. Lakini maelezo ya hapa ya umeme nayajua. Nayajua kwa sababu hata mimi yamenisumbua na nimeyafanyia kazi sana. Najua shida ya hapa ni ile ya Magugu kuitwa kijiji na kutokulipa 27,000 na kulipa 300,000. Si ndio hiyo? Sasa hiyo shida haiko Magugu peke yake. Inaonekana kuna dosari ilifanyika TANESCO na ambayo imeathiri maeneo kadhaa, kwa sababu hili swala hapa si tulilibeba. Tulilibeba baada ya hii kero kuwa kubwa, na tukaondoka nayo tukaenda kwa waziri wa nishati, wakati huo alikuwa Mheshimiwa Makamba. Mimi nimeenda huko, nataka niwaambie. Baada ya kufika huko tulikuta watendaji wake wanasema hivi, kuna dosari ilifanyika ambayo sio Magugu peke yake. Yaani kuna maeneo kumbe yako mengine zaidi ya Magugu ambayo na wao kinachofanyika hivi na wao wanafanyiwa. Na hata mimi ukiniuliza kwenye nafsi yangu naona si sawa. Umenielewa? Sio sawa. Kwa sababu pia umeme ni huduma, sio biashara. Yaani umeme ni kama maji, ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo walichotuahidi ni kwamba waziri mwenye dhamana amechukua, anaangalia kwa sababu ni mambo ya kisera, wamalize hoja za maeneo yote yenye malalamiko, lakini wamekiri kwamba ni dosari na watairekebisha. Lini anairekebisha ni waziri. Mimi mnanituma, nitaendelea kufuatilia, nitawaletea majibu. Mnanielewa jamani? Ni hatari mkuu wa wilaya, ni hatari kweli kweli.
Kwa mkuu wa wilaya niwaambie litaisha mwezi wa tatu, wakati anayefanya ni mwingine. Na mzee mmoja hapa ananitumia sana message mpaka nimeamua mimi kwenye ile 27,000 kwa sababu nimeona kuna shida kubwa, na huyu mtu anakuja kwangu kila siku, najaribu kumwelimisha elewi. Fikiria maamuzi kama hayo yalivyo magumu. Nataka kutoka kwenye 27,000 nitafute hela mimi muongezee ili nimfungie umeme. Yuko hapa kwenu, hapa hapa Magugu. Yaani muelewe hata mimi namna gani hiyo issue nafanya nini? Inanikera. Kwa hiyo Hamisi amezungumzia barabara mbovu. Iko hivi jamani. Hizi mvua za mwaka huu zimeharibu sana barabara. Lakini kabla hata ya mvua, lakini ziko barabara hapa zilizokuwa mbovu. Tunachoshukuru ni kwamba hawa jamaa wa TARURA walishaelekezwa wafanye tathmini ya uharibifu, wapeleke huko ili hela ziletwe. Kwa hiyo tutajitahidi sana sana, na waziri aliwaita juzi juzi, tutajitahidi sana maeneo yale korofi yote tutayafanya yapitike. Kama hatutayamaliza tutayafanya mwaka unaofuata. Daraja la Kigamboni mama, baada ya kikao wataalamu watakwenda kuliona, kama ni la hawa watajenga, kama ni la TANROADS nitamuomba meneja aje alione, aliweke kwenye utaratibu, atalijenga. Kura anasema World Vision. Magugu mpo? Ngoja niwaeleze kuhusu World Vision. Maana inaonekana pia ni eneo pia ambalo mnadanganywa. Iko hivi nyie ndugu zangu, mimi wala sikuwepo hapa Babati. Kwanza nawapongeza, mmekuwa na mradi mzuri wa World Vision kwa tarafa nzima ambao umefanya vizuri, na nimeambiwa baada ya World Vision kuondoka kuna baadhi ya vitendo vinaendelea hapa, wakati wapo waliwasaidia vikakoma. Kwa hiyo mlifanya kazi nzuri. Iko hivi nyie ndugu zangu, Magugu ni kijiji changu kati ya vijiji vyangu karibu 15 au 30 vya tarafa hii. Sawa? Pale ofisini kwangu mimi nina mkataba wa makubaliano MOU kati ya World Vision na tarafa. Mnanielewa? Nilikuwa namnong'oneza mwenyekiti wenu kwa sababu kuna bwana mmoja ameniambia mwenyekiti walikuwa na nini, kijiji kilikuwa na mkataba na World Vision. Nimemwambia mwenyekiti una mkataba? Ananiambia hana. Nataka niwaambieni, majengo yote mnayoyaona popote yakiondolewa, wafadhili wakiondoka, huwa ni majengo ya serikali au majengo ya Watanzania. Kama kijiji chenu, kwa maana ya mtendaji wa kijiji hana pa kukaa na pale kuna nafasi, hakuna aliyemzuia kwenda kukaa. Tunaelewana jamani? Kama anaona atakuwa anafanya raha sana kufanya kazi zake akitokea pale, hata baada ya kikao aende akakae. Tunaelewana eh? Na mkiwaona BAWASA, mkiwaona umeme sijui TANESCO, nataka niwaambieni hakuna anayelipa bili kwenye ofisi yoyote akikaa hapa. Wewe kijiji TANESCO anakulipa? Hakuna anayelipa. Hawa watu wengine tumewaomba sisi wasogee huku ili wawasogezee huduma. Hakuna anayelipa. Kama wako wa kulipa muwalete ili walipe, lakini wao mnaowaona hakuna anayetoa hata shilingi. Kwa kama kuna mtu anawaambia kuna mtu analipa, ndio ile nasema kuna watu wanawachota wenyewe hapa. Kwa hiyo kama uko mkataba kati yenu kijiji na World Vision, mimi naomba mtendaji wenu au mwenyekiti wenu aniletee ili tumalize hili swala. Lakini kama mkataba haupo na World Vision hawakuniandikia barua mimi nifanye nini, waliniaga tu wanaondoka, mimi nije nifanye ambacho sikuambiwa, alafu nije niulize kwa nini ulifanya hivyo. Jamani, mimi pia ni binadamu. Kwa naomba msidanganywe, ila kama jengo liko wazi, inawezekana pia labda watu walipata hasira baada ya kuona afisa tarafa anakaa pale. Afisa tarafa jamani, ni mtumishi wenu, na alikuwa hana pa kukaa, hana ofisi. Ukimpa barua anaziacha mara kwa mtendaji wa kata, anaziacha mara wapi, na anasimamia tarafa karibu 6 au 7 hapo. Kwa hiyo pale aliombewa akae ili afanye kazi. Wakati fulani tuache ubinafsi na chuki ambazo hazina sababu. Afisa tarafa amekuja hapa, amekaa Magugu kwa sababu ni center. Ikionekana afisa tarafa kukaa Magugu ni kero, mimi nitampeleka atakaa Nkaiti kule. Alafu atakuwa anakuja kuhudumia huko, wala hamna shida. Maana yule ni kiongozi wa watu. Kama watu wanaowahudumia hawaoni msaada wake, hakuna sababu yeye kukaa pale.
Tutamwambia bwana, sogea katafute ofisi Kisangaji kakae, waachie Magugu wabaki na Magugu yao, hakuna shida. Tunaelewana waungwana? Magugu mpo? Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anawapampisha kuwatia hasira kwa sababu anamuona afisa tarafa anakaa pale. Afisa tarafa hapa hana ofisi, alikuwa anajishikashika kwenye ofisi zenu za hapo, na kiutendaji afisa tarafa ni bosi wa hawa. Huwezi kukaa wewe kwenye ofisi ya bosi wako ambao wakati fulani mfuasi wako wakati fulani unaletewa malalamiko yake. Utawala bora uko wapi? Afisa tarafa ndio kiungo cha mkuu wa mkoa na nyie ndio kiungo cha katibu mkuu TAMISEMI au katibu mkuu utumishi na nyie. Kwa ni lazima awe na eneo la faragha la kutunza nyaraka zake na kumsikiliza mtu kama kuna sababu ya kumsikiliza kwa siri. Kwa hiyo naomba muelewe jamani, kama kuna mtu hana pa kukaa, wala sio kata peke yake au kijiji, hata kama kuna ofisi yote ya serikali hapa haina pa kukaa na pale kuna nafasi, waende wakakae. Ukienda pale kwangu kuna watu wa TASAF wako pale, kuna watu wa kutoa vyeti wako pale. Ukienda kwa mkuu wa mkoa pale kuna baraza la ardhi liko pale, kuna watu sijui wa TFS wako pale, kuna watu wa fire wako pale. Hawakustahili kukaa pale, lakini kwa sababu jengo lipo wazi, wanakaa wanafanya kazi. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu, mnanielewa? Kwa hiyo kuweni na amani, hakuna haja na jengo lenu la division. Mimi kama kuna kitu sitamani Babati ni pamoja na kuwa hata na kiwanja, mnanielewa eh? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye shida na ofisi yenu ya division. Malizeni taratibu, mje mchukue ofisi yenu, na kama kuna mtu hana pa kukaa, hata baada ya kikao aende akakae pale.